Okay mama yangu, mimi nimekuelewa. Tusilumbane sana mimi na wewe. Kitu mwafaka. Nikuombe tu nipe muda. Uniruhusu kwamba okay mwanangu, nakupa muda. Tafakari, kafikirie, uniletee majibu mazuri. Mimi na imani utapatia majibu ambayo ni mazuri.
Sawa mwanangu, msisitizo wangu kwamba mwenzio ametubu kosa lake. Mpaka kufika hapa ina maana kwamba ametubu kosa alilokuwa amelifanya. Amejua amefanya ujinga kiasi gani. Anahitaji kusamehewa. Msamehe baba, ili tuone mbele ya safari atakuwaje.
Mama, mimi nikutakie siku njema.
Sawa mwanangu, uwe na amani. Vipi lakini yule mama, mmepima naye afya kweli? Baba, kuna ukimwi Karis.
Mama, tutaongea.
Ukimwi Karis. Kuna ukimwi mwanangu. Haya. Wewe vamia tu miji mama huko.
Haki ya Mungu ya leo kiboko. Kwanza viatu huku. Chupa kwa pana, hata simu kupona majaliwa.
We! He. Yaani chezea vitu vyote lakini sio hii kitu hii.
Kumbe bado mzima.
Unajua ametoka nayo wapi? Isha kujua wewe Skola. Skola chizi.
Amka sasa. Iye angalia.
Hebu niache bwana. Mimi nimerudi nagonga muda wote hapo, hutaki kufungua ndani kwangu. Yaani umekaa huko kama kwako vile, si ndio? Wewe ndo mwenye chumba yani, si ndio?
Sawa basi inuka kidogo.
Niache kwanza. Yaani hivyo Skola una akili kweli wewe? Yaani mimi mwenye chumba narudi nagonga, wewe umelala. Unalala gani ya kulala mwenye nyumba sipo yani?
Wewe umerudi asubuhi au umerudi usiku?
Wewe achana na kujua nimerudi saa ngapi. Usiniulize nimerudi saa hapa kwangu. Muda wote narudi, unatakiwa ni ukae, usilale. Hiyo nguvu ya kulala unaitoa wapi wewe?
Angalia sasa utaumia hapa pana ngazi ujue.
Usinguse.
Hivi lakini mwana wewe maisha gani au umechagua kuishi lakini?
We, unataka kunijua akili zangu vizuri, rudisha kwanza hii kitu.
Yaani rafiki yangu hapo ndio muone umemaliza, yaani dunia nzima umeimaliza kwa kulewa hivyo.
Yaani hiki hapa hiki ndo furaha yangu. Natafuta pesa kwa uchungu. Kwa nini silewe? Kwa nini nisijiburudishe? Mimi natafuta hela. Mimi nakwambia tutoke tukatafute hela. Wewe una kibanabana. Endelea kukibanabana hivyo hivyo. Mimi ngoja mwenzio ni enjoy, nijirambe.
Basi.
Kwanza sikia nikwambie Skola. Leo umeniuzi kinoma kulaza pa nje mimi kuliwa na mbu. Hivi unajua kama mimi na roho mbaya? He, wewe hujanijua eh. Mimi ndo mwana, yani na roho mbaya kinoma. Ila tunaona wewe unaniletea ufala mimi. Navyokusindikiza sindikiza huko kwa watu wako hivi na hivi, unanichukulia poa. Sasa nakupa hii hapa kodi, ishi nayo. Kamuulize Jordan kimemkuta nini. Oya, picha linaanza nimemkuta njiani na mabegi. Kama anatoka Saudi Arabia. Nimemfokoa 20,000 yangu ndo utaamini kama mimi nalomba. Na wewe ipo siku hivi unavyonipanda kichwani hivi. He, nitakufukuza kama mbwa.
Haya sawa basi, kabla wewe hujaumia hapo kama mbwa, waamke waingie ndani.
Subiri taratibu, taratibu.
Hebu subiri kwanza sawa taratibu
Taratibu hapa kwangu, sawa?
sawa.
Nini taratibu.
Kwenye kunyanyuka nako kuna kwa. Sasa sio ndo ujilegeze hivyo.
Taratibu. Sometimes nawe Skola wewe kama mtu vile.
Kama mtu wapi babu ndo kulewa hivi. Angalia usigonge vyombo.
Taratibu, nibembeleze hapa kwangu, sawa?
Nataka nakubembelezwa aka. Haya lala.
Usinifokee, usinifokee utaniuzi.
Nisikufokee na unalewa kali jinga hivyo.
We koba we.
Mchana unavyokuwa mtu au shauri sasa.
Nani lijinga?
Na angalia usije ukatapika hapo, mimi sifui sasa hivi mashuka.
Hapa kwangu, wacha ni relax.
Kama kwako.
Nasikia Lizo? Mimi nikuombe samahani kwa sababu najua sikuwa na namna ya kufanya. Unajua siku zile unakuta siku ile nakunywa pombe pale. Chanzo ni Jordan.
Hem, subiri kwanza. Kwa hiyo Jordan ndo kafanyaje hapo?
Yaani Jordan yule pale ndo alikuwa anatembea na mke wangu mimi.
Acha masiara unajua Kalisi. Kwa hiyo ile siku hiyo sababu ya kuja mpaka mule, kumbe na wewe ulikuwa na mambo yako kichwani.
Yaani sikuwa na namna. Yaani kwanza nilipiga simu nikasikia kwamba yupo kwako. Nilishukuru sana Mungu. Kwa hiyo sema mimi niliumia kwa sababu sikuwa na namna ya kufanya, japokuwa na ulipigwa, ulifanya kitu ambacho yani wewe sio mhusika. Lakini mimi roho iliniuma, lakini sikuwa na namna ya kufanya ili mradi tu nilipe kisasi kwa Jordan. Mpaka sasa hivi Jordan ndo amesababisha mpaka mimi sina mke wangu. Mke wangu kaondoka. Na sasa nataka kumrudia kwa sababu ya Jordan. Kwa hiyo nisamehe sana rafiki yangu.
Wa huyu Jordan ni majanga sana mwanangu. Unajua kati ya watu ambao niliwachukia katika maisha yangu yote, rafiki zangu ambao wameshapita katika maisha yangu, mmoja wapo ni wewe mwanangu. Nilikuchukia, nilikuwa na jazba na wewe, nilikuwa natamani hata kukuona mwanangu. Lakini kwa situation ambayo imetokea, hata kama ningekuwa ni mimi, lazima ningechukua hatua hiyo mwanangu.
Ya, na mimi nilielewa kwamba umechukia, ndio maana nikaona sio kesi, bora nije nikutafute tuongee kiume kama watu wa kiume kwamba maisha mengine yaendelee, mshikaji wangu. Ya, kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa kosa, kwa sababu umenisamehe. Ya.
Ni sahihi mwanangu, kama wanaume na wewe mwenyewe umeshatambua kitu ambacho umekifanya kulingana na maumivu yako, upo sahihi tu mwanangu. Mimi nishakunjua roho, wala usiwaze jamangu.
Kosa hivi yuko wapi?
Ah, wewe mwanangu nishamtimua kibao mara kibao mwanangu, nimtoa kama nyuki.
I say. Sema ndo hivyo, maisha ni duara. Yaani maisha ni kama cycle tunazunguka. Sasa fikiria sasa hivi mwanamke aliyokuwa naye mimi eti mimi ndo ninaye.
Sahihi.
Umeona?
Sio mwanangu, mshangazi mbona safi. Ukipata chipo lako na mimi unanipasia mshangazi mwingine, mwenyewe unajua mwanangu.
Au sio? Bwana, ngoja mimi niwahi basi.
Oya.
Unajua na kuna sehemu naenda pale kuna frame ya hardware ya yule mama. Mimi sasa hivi nasomea tu miradi yani. Sasa hivi ikiwa sehemu, wewe vipi sijui nini nini. Wewe vipi wewe?
Ah, mwanangu.
Ah, nakaza mwanangu.
Umekula shavu kabisa.
Mbona hii hamjafanya vizuri hapa?
Acha basi.
Dogo. Ah.
Kama sio fundi. Kama sio mtumishi.
Acha na change mwanangu.
Sio mwanangu, sio koti mwanangu. Ah. Yokote hata kidogo. Ah, jamaa wangu, unataka uniache hivi hivi?
Wewe lizo.
Ah. Una hatari wewe.
Una hatari. Mwanangu tuishi humo.
Asa hii mwanangu.
Wewe familia.
Haina noma kaka. Baridi.
Pamoja sana.
Wakalisi huyu.
Uma. Ah, mzee. Mzee. Shikamoo.
Oh, marhaba.
Saa za asubuhi.
Ah, Mungu ni mwema.
Naona kumekucha.
Kumekucha na makucha yake.
Ah, sawa.
Vipi na wewe?
Nashukuru Mungu amenisaidia.
Habari za toka jana?
Tunashukuru tuko poa sana.
Ah, karibu sana Jordan.
Asante.
Vipi, tumekuja kazini?
Niendelee na
Mbona uko tofauti na jinsi ulivyokuja jana?
tofauti kivipi?
Ah, ilikuwa inatakiwa angalau uwe na kamfuko kwa ajili ya nguo za kubadilishia.
Ah,
Kubadilisha baada ya kuwa umemaliza kufanya kazi. Sasa wewe umekuja hata bila nguo vipi? Tatizo nini?
mimi sina nguo zingine mzee.
Halo. Imekuwaje?
Kifupi ni story ndefu sana. Yaani hata nikisimulia hapa tutakula siku nzima. Kwa hiyo, yani labda nikwambie kwamba kuna mwanamke nilikuwa naishi naye.
Ehe.
Akanifukuza. Baada ya kunifukuza, nikaenda kuishi kwa rafiki yangu. Rafiki yangu naye akanifukuza. Baada ya kunifukuza basi wakati nalandalanda mitaani nikaibiwa begi. Kuna sehemu nilala nikaibiwa begi. Kwa hiyo nguo zangu zote niliibiwa mle. Kwa hiyo sina nguo wala sinaga sehemu kwamba pa kulala, ila natapatapa tu.
Ah, pole sana.
Asante.
Sasa yawezaje kuishi na mtu ambaye labda, maana nashindwa hata kuelewa. Nakuwa na wasiwasi sasa. Bwana Jordan, kweli tutafanya kazi namna hii?
Amna mzee, mi kazi utafanya vizuri, wewe mwenyewe utafurahi. Ndio maana nilikwambia uniamini tu.
Mimi tayari nishakuamini, ndio maana nikakwambia kwamba kesho wewe njoo tuendelee na kazi. Sasa wewe unakuja hata bila nguo ya kazi kweli? Hebu niambie ndugu yangu, tunafanyaje hapo sasa? Eh?
Yaani mzee,
Eh.
ndio maana nilikwambia story kama nikiamua kusimulia ni story ndefu sana. Ndio maana nimekwambia hayo machache tu.
Pole sana.
Ila wewe tufanye kazi, niamini.
Pole sana. Eh.
Na nguo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nikipata mshahara hiyo siku nitaenda kununua nguo, nitakuwa na nguo za kubadilisha.
Eh. Basi Mungu atuwekee wepesi.
Kama ni kweli uyasemayo hayo bwana Jordan, Mungu atuwekee wepesi.
Eh. Sawa. Kwa hiyo niendelee na
Karibu sana. Hebu endelea pale, kuna leki nimezikatakata pale.
ah,
Kwa maana hiyo inabidi uanze kupata vile vipimo vya reki kwa ajili ya kuziandaa kesho tupige msasa.
ndio. Ah.
Ehe.
Ah, kwa hiyo ni zile leki nizichomelee.
Kuchomelea nitakuja kuchoma mimi mwenyewe.
Ah, kwa hiyo mimi niziandae.
Wewe endelea kuandaa tu hizo taratibu, mwisho wa siku mimi nitakuja kuchoma pale.
Eh. Ah, ila mzee, sema tu yani tukaja hapa chai sijanywa.
Wewe unaishije wewe? Mbona unazidi kuniporomoshia nyie vijana nyinyi?
Sina hela. Eh, ndo hivyo, lakini ngoja niendelee ila haya sawa.
Hebu piga kazi kidogo kwanza. Hiyo hela ya chai utapata, haina shida.
Haya mzee.
Nitamuita mama ntilie, mama ntilie, kuna mama ntilie wako karibu karibu tu hapa.
Eh, ah, si unajua kautumbo tena.
Uwe na amani. Uwe na amani Jadodo, uwe na amani kabisa.
Haya mzee.
Baby,
Yes baby.
sasa mbona utoke nje?
Ehe. Yaani mke wangu huwezi amini, yani imependeza mpaka naona aibu kutoka.
Toka na mimi nikuone ulivyopendeza bwana.
Yaani mimi nilikuwa sipendi kuvaa pensi. Lakini kwa hizi hizo niletea, we. Zimenikaa hatari.
Umependeza sana.
Kweli.
Yaani umekaa.
Kama kijana wa 2000 hivi.
Umekaa mwa wenyewe wanasema.
Asante mama yangu. Unajua kila itapo leo nakuona wa thamani sana.
Nafurahi.
Kwa sababu unanifanya nakuwa mpya, nakuwa tofauti. In short unaniheshimisha mama mtu.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Okay, sasa nimepigiwa simu na yule kijana wa kazini kwetu kule kwamba kuna mtu analeta zile hela.
Ndio.
Kwa hiyo niwahi nikasaini ile form ili kazi iendelee.
Ndio.
Basi cha upole wangu, cha uzuri wangu, mimi naomba nikuache wewe endelea na majukumu yako ya kawaida.
Hebu subiri kwanza mpenzi wangu, tujadili jambo.
Kuna jipya? Ah, we naye tena ushindi.
Mambo ya kila siku mpenzi, tunalijenga penzi. Unajua?
Yes.
Mambo penzi linajengwa na maneno. Tunakaa mezani kama hivi. Unajua mpenzi wangu, mimi kama unavyonijua, sio mtu wa kusikiliza sikiliza maneno, sio mtu ambaye nina watu wengi au marafiki wengi
Ni kweli.
kama unavyonijua. Lakini kuna wakati huwezi kuishi bila watu. Kuzungumza na watu au mtu anaweza kaja akakuletea jambo, si vizuri kulipuuza. Unaweza ukapuuza mambo, lakini kuna mambo mengine huwezi kuyapuuzia. Unajua mimi Kalisi, mimi nakupenda sana.
Nafahamu hilo.
Alafu pia unajua kabisa mimi sitaki kukupoteza. Nilisha amini watu, nilishawapenda watu, lakini sasa hivi siko nao. Kuna kila wakati najifunza kwamba nimekosea wapi. Sasa nipo kwenye kujifunza, niko na wewe. Kuna maneno nimeletewa, lakini nikaona sio vizuri kuyapuuza. Nikaona bora nikushirikishe mpenzi wangu, niambie kwamba ni kweli au sio kweli.
Maneno gani hayo Lucy?
Kuna mtu kaniambia kwamba hapa nyumbani kuna mama mtu mzima alikuja.
Ehe. Yes, ni kweli. Alikuja mama mtu mzima na si mwingine huyo. Alikuwa ni mama yangu mzazi.
Mbona ongei? Mbona acheki? Sasa kwa nini hujaniambia?
Oh, samahani. Unajua Lucy mpenzi wangu, ni vile tu nilikuwa busy na nilijua leo nikirudi tutakaa chini tutazungumza. Japokuwa hivi karibuni nilikuwa siko sawa. Kama unavyojua kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo nakuomba unisamehe. Lakini nilikuwa najua leo nikifika tu nitakujulisha kwamba mamangu alifika hapa, tulipata ugeni. Sema huyo mtu ni kama ameniwahi.
Lakini unakumbuka kwamba kuna siku nilikwambia kwamba kila kitu kinachofanyika hapa natakiwa nikijue.
Sahihi, nakumbuka.
Sasa imekuwaje?
Naomba uniwie radhi kwa sababu yani ni situation ambayo yani mamangu amekuja sio kwa nia mbaya, ila tu ni katika hali ya kujua mwanae anaishi Wapi. Hivyo tu.
Kwa hiyo nimezungumza tu vizuri.
Tumezungumza vizuri wala hamna shida yoyote.
Anakaa wapi sasa mamako? Mbona hujaniambia anakaa wapi?
Mama yangu anakaa Gongo la Mboto. Kutoka hapa tunapanda gari tatu.
Kana mbali kidogo. Lakini ningefurahi ningemuona, ila sio mbaya. Panga siku tuende tukamuone. Au
Haina shida mke wangu. Taenda yeye.
Nitafurahi nikimuona maana nitamnunulia vitenge yani. Atashangaa yani kuona ugeni wangu.
Awe, ndio wewe nakupendaga mke wangu.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe. Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.